Asha. Ah, maisha yalivyokuwa magumu sasa hivi, yani kila ukiamka unajikuta mwili umechoka, umechoka, umechoka choka.
Utakosa kuchoka kila muda upo nyumbani. Tafuta kazi ya kufanya, sio tunagandana gandana kama lumbo humu ndani. Tafuta kazi ufanye.
Sasa mimi nifanye kazi gani? Elimu sina.
Ai, basi endelea kukaa.
Alafu mbona una chati chati muda mrefu, una chati na nani?
Wewe unalalamika umekaa mwili mchovu. Kwa hiyo na mimi nataka nikae tu nisifanye kazi yoyote. Nipo busy na chati chati hapa kupoteza mawazo, kupoteza muda. Wewe vipi babu?
Hizo dharau sasa, huwezi kuchati mbele yangu. Unakaa una chati tu na wanaume zako au nini ile? Hizo dharau.
Akwenda huko babu we. Aya, kwa nataka na mimi nikae tu. Nipo busy na mimi napoteza uchovu.
Sasa ndio uchati na wanaume zako.
Eh, babu we. Chana mimi.
Yataisha.
Wenyewe. Eh.
Nani tena?
Surprise! Ni mimi rafiki yako Kasimu.
Ah, Kasimu.
Naam.
Karibu.
Asante, asante.
Karibu.
Asante.
Vipi, mbona mibegi mibegi kama hivi?
Ah? Hizi nimekuja nazo tu, nakaa muda wa siku mbili tatu tu.
Siku mbili tatu ndio begi zote hizo?
God have mercy upon us.
Siku 2 3 na mabegi ya mwezi mzima.
Basi ngoja nikaziweke ndani.
Ah, Kasimu. Ndio kwanza unafika unataka uingie nyumbani kwa watu Kasimu. Hiyo sio desturi Kasimu. Kila nyumba ina utaratibu wake. Wewe umekuja sasa hivi moja kwa moja unataka uingie chumbani kweli Kasimu? Hebu tumia akili Kasimu.
Ah, sikutaka kumsumbua shemeji.
Ah ah, sio desturi. Asha, pelekee mizigo ndani. Hiyo sio desturi.
Shemeji una kelele.
Ah, vipi uko toka hapo? Kwema?
Ah, uko salama tu, nashukuru.
Hebu kaa kwanza kwenye kiti hapo. Maana naona umekuja kuja kama unaenda kuzima moto sasa. Una mpya gani?
Ah, uko salama, nisema nimeamua kumtembelea shemeji, rafiki yangu kipenzi.
Karibu.
Asante, maki ni muda mrefu hatujaonana eh.
Kitambo.
Pia. Na swali lingine vile vile sasa lilonileta kubwa, mimi nimekuja uniletee watoto wa Dar es Salaam. Watoto wa Dar es Salaam kidogo wamenyooka. Lakini si asilimia kubwa watoto wa kule shambani kule miguu yake imefanya nini? Imepinda namna hii. Sasa unafikiri hata ukimleta sema umletee nguo, hasa viatu kuvaa, watavaaje miguu ime
Wewe unaweza watoto wa daya. Yaani wewe leo, yaani wewe watoto wako huko huko wa Mwanalumango wapi ndio mnaendana. Dawa, yaani sio upendo kwa kuvaa mashati kama hivi. Dawa nataka sasampa, sasampa. Sijui umeelewa?
Ndio.
Sasa sio umekaa na mashati mashati kama hivi utegemea unamtaka mtoto wa daa. Hela. Sawa? Hapo unakaa siku mbili tatu kama ulivyosema. Sasa sio nikae hapa miezi miwili mitatu minne bado upo. Hapa da tunaishi kwa misingi ya mahesabu. Hela hakuna. Sawa?
Nimekuelewa rafiki yangu.
Sio kama nakusimanga, hela sasa hivi ngumu. Unapokaa kwa mtu jishikize, kaa hizo siku mbili tatu ulizosema. Sawa? Ila zisizidi.
Kwa sababu siku mbili tatu na wasiwasi na haya mabegi uliokuja nayo. Da pagumu. Da hapa hamna hata sehemu ya kwenda kuchimba viazi, kuchimba muogo. Yaani ukishinda njaa umeshinda njaa kweli kweli. Sijui umenielewa? Haya, karibu.
Hadi nimekaribia. Wale station yangu. Kila siku station hii tu. Sasa. Station nimeshika siku hii tu bwana. Ni chaneli yangu naipenda.
Kasimu, chai unakunywa?
Chai nakunywa, sio chai tu, maandazi kama yote na mayai kama sita.
We Juma, huyu ni mgeni au mtoto tulomzaa wenyewe? Mbona anatuendesha kama gari bovu au feni ilokosa nati?
Ehe, shoga yangu, afadhali nimekuona.
Nini tena?
Hivi yule kijana mbona namuonaona ni nani yako?
Yaani bora hata ulivyoniuliza, maana nilikuwa nakutafuta sana nikuombe ushauri. Yule kijana ni rafiki wa Juma, amesema anakaa siku mbili tu.
Ehe. Siku mbili. Mbona kama kaamia?
Yaani hapa maji yamenifika hapa, sijui nitazama au nitanyanyuka.
Kwa makini shoga yangu. Aya bwana, kwa heri.
Ah, udugu. Toba, toba. Kasimu, subiri chakula kiandaliwe, sio unafika tu unaanza kufunua na kuanza kula.
Mimi nikichelewa kula naishiwa na nguvu.
Toba.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo unachojua ni kuishiwa nguvu tu na sio kwenda kukitafuta hicho chakula. Unafunua unaanza kula kinakuhusu.
Unajua mimi nikila nakuwa strong.
Siwezi. Siwezi.
Sasa mimi ni mgeni nakula. Chakula hiyo kupakwa na chewa. Sisi kijijini kwetu tumezoea saa hizi. Kishapikwa chakula sisi hapa. Hapa. Ila nakaa wewe mpaka na muda nataka yeye. Mpaka sasa chakula bado. Mambo gani sasa? Tena hapo nimeonja.
Lazima tumfukuze.
Ehe, nimepata wazo. Tumwambiaje? Hatuna unga, hatuna mchele, yani tumpe visa kibao ili aondoke.
Au tumwambie tuna msiba.
Kasimu anapenda sana kula.
Atataka twende.
Kasimu anapenda kula. Kwa hiyo yani hapa cha kumwambia hatuna unga, hatuna mchele, maisha yetu yamekuwa magumu, anaondoka chap.
Kweli. Sasa hapa Kasimu,
Kasimu.
hebu njoo kwanza mwanangu.
Kaa hapa.
Nikae hapo.
Kaa.
Bwana, sisi hapa tuko najadili hapa na mke wangu kwamba hali sasa hivi imekuwa ngumu. Ndani hatuna unga, hatuna mchele wala sukari.
Alafu isitoshe Kasimu, tunadaiwa kodi ya nyumba, hela umeme. Yaani hapa tusipoangalia tunaweza tukatupiwa na mabegi nje.
Kwa hiyo hali imezidi kuwa hivyo tena.
Sio imezidi. Hali ni mbaya.
Yaani hali imekuwa mbaya, yani
Sasa sikilizeni, wala msiwe na pressure. Nipeni kwa muda siku hizi mbili hizi.
Tena.
Ili nipate kufua nguo zangu zikauke, nipige pasi. Basi mimi nitaacheni matatizo yenu.
Tatizo sio sisi. Tunaweza tukatupiwa mabegi na wewe mwenyewe hupo. Tunadaiwa kodi ya nyumba na mwenye nyumba anasema sijui kama leo hakuja. Eti Juma.
Yaani mimi hapa ndo tumbo limenikoroga kichizi. Yaani hapa cha msingi ndio tunapanga hapa, tuangalie ustaarabu mwingine utafanyaje, then tutakwambia. Sawa.
Hilo halina wasiwasi. Mimi sikilizeni, wala hilo halina. Mimi kwanza nikiondoka hapa hamwezi kufukuzwa. Mimi kuna mganga wangu mmoja ndio Kingurubweda. Huyo mzee Kingurubweda huyo. Nikienda kumbonyezea tu, baba mama mwenye nyumba atakusikia hivyo na nyinyi mtakaa mpaka mtachoka.
Unaleta masiala, sisi tunadaiwa Kasimu. Yaani unakuwa na masiala muda wote. Wewe unamuelewa huyo?
Sijui kama ataondoka.
Hivyo ataondoka kweli huyo?
Kasimu aaminiki. Kasimu aaminiki. Kasimu mwendo wewe.
Yaani mimi sometime nilikuwa nawaza tumtilie hata sumu sijui.
Tumfukuze tu. Tuzidishe visa. Juma, huyu mgeni wako anaishi hapa sasa, si ndio?
Sema kwamba anakaa siku mbili.
Leo ni siku ya ngapi?
Tano.
Kwa siku mbili tu, siku mbili tatu ndo mpaka leo siku ya tano. Nimemchoka. Ndo chanzo cha kuharibika ndoa yangu. Chanzo cha kuvunjika ndoa yangu. Nimechoka Juma.
Usiseme hivyo.
Ndoa yangu ipo matatizoni sasa. Kwa sababu ya huyo Kasimu. Basi nitaondoka mimi, nitamwacha Kasimu.
Usifikie huko. Huyu mgeni nisikilize basi kwanza.
Nimechoka.
Huyu mgeni amesema anakaa siku mbili tatu. Leo siku ya tano. Itabidi tukae naye chini, tumuelekeze mazingira apoje, tujue kaja kukaa kweli hizo siku mbili tatu au ndo kaja kukaa mazima.
Siku mbili tatu, leo siku ya tano. Nimechoka. Kila siku visa humu ndani. Visa viishi. Mimi nimeshachoka. Naondoka mimi, baki na huyo mgeni.
Tuseme hivyo. Hapa lengo tumuite, tumkalishe tu chini, tujue mustakabali wake unaendaje. Sasa tukisema tunani tugombane sisi wenyewe kwa wenyewe mundani kisa mgeni wakuja mara moja inakuwa haukamu.
Mimi nitaondoka, tabaki huyo mgeni wako. Nimechoka.
Haiwezi kawa hivyo mke wangu. Yaani wewe uondoke kisa mgeni wakuja siku mbili tatu.
We.
Wewe tutakaa chini, yaani uondoke kisa Kasimu kwa kukaa siku mbili tatu hapa.
Sikiliza, siku mbili tatu, leo siku ya tano. Basi sawa, kungekuwa na amani. Kila siku visa, kila siku visa, nimechoka.
Sawa, tumvumilie, huwezi jua Mungu ana lengo gani.
God have mercy upon us.
Wageni wengine uwaga baraka, uwaga wanakuja kwenye.
Jamani, jamani. Msigombane kwa ajili yangu mimi. Mimi sikuja kuvunja ndoa yenu. Mimi nimekuja kuleta amani katika ndoa yenu.
Wewe ndo chanzo cha kuvunjika ndoa yangu. Nimekuchoka, uondoke nyumbani kwangu.
Usifanye hivyo. Usimfukuze mgeni kama hivyo. Anajisikiaje?
Sikiliza Kasimu.
Nitumkalishe.
Mimi nimechoka. Ondoka nyumbani kwangu, nimemaliza.
Hapana mke wangu, sasa unavyozungumza kama hivyo. Kasimu.
Ndio tuzungumze.
Tutazungumza, lakini mke mbona hujanitafutia mwanangu wa Dar es Salaam na mnafu shemeji na akasirika?
Sasa wapi ashatokea matatizo kama hivyo bwana, mke wangu kakasirika kisa wewe.
Niambie rafiki yangu.
Hivi Kasimu, mbona unapenda kunitafutia mimi matatizo na familia yangu?
Ndio. Kama yeye rafiki yangu.
Kwa sababu we mwenyewe umeona hapa mke wangu anavyogombana hapa kisa wewe. Wewe unapokaribishwa kwa mtu jitahidi, yani kuna vitu vingine wewe mwenyewe ujiongeze Kasimu. Mimi nimekuvumilia we kama rafiki yangu, tumetoka sehemu moja, lakini by the way tena unaanza kuwa mzigo tena, mimi uje uniharibie ndoa yangu Kasimu, kwa vipi?
Ni kweli rafiki yangu. Lakini sasa mimi sikuja kuvunja nyumba za watu wala kuvunja ndoa za watu. Mimi nimekuja kuleta amani.
Amani wapi Kasimu? Muda wote unakaa hapa tumbo wazi, umelala kwenye chikiti, mara umechukua remote unaweka nani station unaotaka wewe Kasimu. Mke wangu anataka angalie mchezo wake, wewe unaweka mipira, mara unaweka wanyama, mara udekoe mboga jikoni. Kwa nini Kasimu lakini? Au unataka wema mimi uniponze Kasimu?
Lakini wewe ndio ulinichelewesha lile zoezi letu. Mimi ndio natafuta mwanamke wa Dar es Salaam mwenye kidogo miguu iliyonyooka. Mimi nakwambia kule kwetu wanakuwa kule kama nilivyokuambia miguu yao imepinda. Sasa ukiweka mwanamke kutoka kule mnunulie viatu vya kisasa, watavaje? Basi sura
Bwana wewe Kasimu, wewe kwa staili hiyo mimi nahisi upate hata mwanamke hapa da. Wallahi upate mwanamke. Hivi. Hivi. Upate mwanamke da. Wewe wanawake wanakufaa huko huko Manarumango bwana. Ah. Wewe sikiliza.
Sawa.
Umekula?
Mimi nililamba lamba kidogo tu. Kidogo nimelamba lamba, sijashiba. Sasa ila tu mimi ili kuondoa matatizo haya, wewe usijali, mimi nitajiandaa, nitaondoka kwa sababu mimi sipendi wewe ukaachana na shemeji. Ila mimi leo nimelamba lamba tu, yani kidogo nimelamba lamba, nimelamba lamba, hata kushiba yeye sijakushiba. Lakini wewe usio na pressure rafiki yangu. Mimi wewe tumetoka mbali.
Sometimes unaweza ukamwona mtu kama anakufukuza, kumbe wewe mwenyewe unavyojiweka Kasimu.
Nitajitahidi kuvumilia.
Yaani mimi najitahidi nijishushe, lakini Kasimu bebeki, zigo la mavi, zigo la misumari, Kasimu. Hatuwezi kugombana kisa mgeni.
Dunia ada, ulimwengu shujaa. Yaani mtu unampa lifti anapiga naoni pom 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 pom. Ah, marafiki wa ajabu siwataki Juma.
Alafu na nilimuuliza siku mbili tatu, siku mbili tatu. Mara leo siku ya tano, siku ya sita, itafika hadi wiki mbili hadi mwezi. Unaweza ukamfadhili mtu kumbe akaja akakutia matatani, sijui labda kaiba huko alipotoka ndo kaja kujificha.
Ndio maana wahenga anasema mfadhili mbuzi, binadamu atakuuza. Bora mbuzi utamkata tsa, utapika mchuzi.
Mimi mke wangu naona wema unataka kuniponza. Wema unataka kuniponza.
Na huruma sio malezi.
Jamani, haya mimi nimewaachia matatizo yenu. Maana haya matatizo yenu mimi sio shida zangu. Sawa, sisi tumeelewana.
Kwa heri, nashukuru kwa kuelewa.
Asante.
Mstaajabu ya Musa utakuwa Firauni. Wewe king'ang'anizi kama nini?
Na Firauni yenyewe ndo haya. Bora hata amani imerejea.
Mimi ndo nashangaa mke wangu yuko unakaa una amani kisa mgeni.
Amani imerejea. Ah! Baba king'ang'anizi huyu.
Ah, sasa tukanunue nyama kilo 2. Hivi nyama kilo 2 bei gani?
Mimi hata sijui ila tutauliza huko buchani. Maana nina furaha, nina furaha sio kifani.
Nyingine tunaichoma, nyingine tunachemsha.
Hodi.
Eh?
Nimerudi tena.
Kulikoni?
Nimefuata chaji yangu.
Ah, mpe chaji yako.
Mbona shemeji chaji umenichukulia haraka haraka?
Kwa heri ya kuonana.
Asante.
Wasalimie.
Kwaheri.
Asante.
Wasalimie. Nilijua kaudi tena. Ah, mgeni king'ang'a.